Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Naijutia Limbwata. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 51 0060. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Unaweza kuwa follow The Story Lab Company katika mitandao ya Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo The Story Lab Company. Usiache kusubscribe. Sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo nilikubali kumtoa kafara mwanangu pale pale kwa mganga mbele ya ndugu zake mume wangu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 4. Niliweka sura ya kazi, nikamwangalia mtoto wangu alivyokuwa analia. Nilikishika kile kisu nikaanza kuvuta hisia za ukatili. Mganga akisema kwamba kabla hujaua, ngoja kwanza tufunge mtoto kwenye kisiki cha kuchinjia na kutolea kafara. Tumpake dawa mtoto wako shingoni ili kusudi akifa mzimu wake usikusumbue usiku, na tumfumbe macho pia ili usije kupatwa na huruma, maana kisu umeshakishika tayari. Kwa hivyo usipomuua utakufa wewe. Alipozungumza vile mganga, nikamjibu kwamba mimi niko tayari kuua. Nilikuwa tayari nimekaa mkao wa kuua na kuondoa uhai wa mwanangu mwenyewe, maana nilikuwa nimeshachoka kabisa maneno ya mashemeji na mawifi zangu kwamba wanateseka kaka sababu ya limbwata ambayo mimi ndio nilikuwa nimempatia. Shemeji alikuwa amemshika mtoto wangu mikono kwa nguvu sana mpaka kumuumiza kusudi asitoroke. Furaha ilikuwa ni kubwa sana kwake mara baada ya kuona nimeshikilia kile kisu, maana alikuwa anajua kwamba sina ujanja tena, lazima nitaua tu, na nilikuwa nimesharidhia kabisa kwamba nitaua. Kwa hivyo kutokana na shemeji kuwa na furaha, akajisahau kabisa kwamba kashika mtu. Akapigiwa simu na mama yao ambaye ndiyo mkwe wangu mimi, akamuuliza kama nimeshamtoa mwanangu kafara, na kipindi shemu anataka kutoa simu ile mfukoni ili apokee. Ule mtoto aliyokuwa amemshikilia binti yangu akamwacha bahati mbaya ili atoe simu mfukoni. Pale pale mwanangu alikimbia, na alikuwa anakimbia kwa kasi sana. Shemeji zangu wote walikuwa na vitambi, hata kukimbia hawakuweza kabisa. Wifi yangu alijaribu sana kukimbia, bahati mbaya alianguka. Mtoto wangu alikimbia sana mle porini bila kujua ni wapi alikuwa anaelekea. Mganga alizungumza, mizimu imechukia sana kwa uzembe wenu, kwa hivyo mtoto asipokufa leo itabidi we mama ndio ufe, na kama hutaki kufa inatubidi tumtafute huyo mtoto popote pale alipo kabla saa 11 jioni. Mganga, naomba nisaidie, mimi naogopa kufa, napenda sana kuishi. Mganga akajibu kwamba kuna mambo mawili mizimu inasema, usipokufa basi inabidi uwe kichaa maisha yako yote. Mume wangu je, wewe ukifa au ukiwa kichaa, mumeo ndio atapona? Nikasema hapana, siko tayari. Bora mume wangu asipone, sitaki kuwa chizi wala kufa sihitaji. Ndugu zake na mume wangu akasema, babu, naomba tusaidie ndugu yetu apone tu, tutakupatia pesa yeyote ambayo utahitaji. Kama huyo mwanamke akiwa kichaa sio mbaya, ili mradi asife tu. Nikasema hapana jamani, mimi nahitaji kuwa mzima, na Mungu wangu najutia limbwata mimi. Sasa ngoja tumtazame kwanza mtoto wako yuko sehemu gani kupitia TV yangu hapa. Ndipo mganga akaweka maji kwenye chungu na kisha akaweka dawa. Mara ghafla tukamwona mtoto wangu alivyodondoka chini ya shimo akiwa analia tu. Alikuwa analia, mama, naomba nisaidie, nateseka, niko shimoni mama. Machozi yakaanza kunitoka sana, maana shimo lilikuwa ni refu kweli kweli. Na kipindi bado tunaangalia, kumbe kulikuwa kuna nyoka mkubwa sana pia anamfuata mtoto wangu kule porini. Kipindi tunamtazama mtoto wangu akiwa shimoni, nyoka mkubwa aina ya chatu alikuwa anamfuata kummeza. Nilipatwa na huruma sana, nikamwambia mganga, naomba twende tukamsaidie mwanangu jamani, asimezwe na huyo nyoka. Mganga alinijibu tu, inabidi tuwahi kumsaidia kusudi aje umuue wewe kwa mkono wako, maana akimezwa na huyo chatu wewe unaweza kufa au kuwa kichaa maisha yako yote, kwa sababu tayari umeshakishika hicho kisu chenye dawa. Kwa hivyo mizimu haitoelewa kabisa.
Ndugu zake mme wangu nao wakazungumza. Mganga, jamani, tunakuongezea pesa basi. Hata yule dada akiwa kichaa sio mbaya sana, maana yeye ndo kasababisha ndugu yetu kuwa hivi. Jamani, naomba nisameheni. Mimi sihitaji kabisa kufa jamani, na sio vizuri kama nitakuwa kichaa. Nilishauriwa na Zai kumfanyia hivyo mme wangu. Mimi sikuwa najua kabisa hata yule mbwata. Sipendi mme wangu awe hivi, wifi yangu. Hebu angalia anavyolia machozi kwa uchungu. Wifi alianza kucheka huku akiwa anasema, ukome na ukomae kabisa. Yaani umemharibia kaka yangu maisha kwa uchawi wako wewe. Sasa ni zamu yako imefika, na umeshashika hicho kisu tayari, hauna ujanja tena. Niliumia sana mara baada ya kuzungumza vile. Najuta ni kwa nini niliwakubalia ombi lenu. Yaani kumbe nyinyi ni wanafiki sana. Mganga akasema kwamba imebaki saa moja tu ili wewe ufe au uwe kichaa. Kwa hivyo ngoja nitazame njia yoyote kusudi tumfuate huyo mtoto aliko, tujaribu kufanya kafara ili tunusuru maisha yako. Mganga alitupaka dawa yenye rangi ya ugoro usoni na nyingine nyeusi kama mkaa miguuni, akatupatia matawi ya mchaichai na kisha akasema fumbeni macho. Tulipofumbua macho na kufunga tukajikuta tuko pembeni ya lile shimo ambalo mwanangu alikuwa ametumbukia. Nilimchungulia binti yangu, alikuwa analia tu kwa uchungu kwa akiwa anasema, mama yangu nina njaa sana, naomba msiniue jamani. Mwanangu alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia sana, akasema naomba mnitoe kwenye shimo, natamani kwenda darasani kesho mama. Na kipindi hicho chote ule chatu alikuwa ameshachama mdomo wake tayari kwa kummeza mwanangu. Mama, nyoka ananimeza, naomba nitoeni humu. Mganga akasema kwamba wewe mwanamke usilie hivyo, maana hata mimi naweza nikapata adhabu, maana mizimu niliiweka sawa kwamba itakunywa damu ya mwanao, lakini mpaka sasa hivi haijanywa, bado ina kiu. Na mwanao akiliwa huyu na nyoka, hata mimi pia nitapata adhabu. Na wewe mwanamke umeshakishika hicho kisu, basi lazima utakufa. Niliumia sana kiukweli. Nilikuwa namuonea mtoto wangu huruma sana. Nikamwomba sana Mungu yule chatu asimmeze mtoto wangu, maana hata mimi ningekufa. Nilikuwa namuona mwanangu shimoni akiwa analia huku chatu akiwa anataka kummeza, maana chatu alikuwa akachama mdomo barabara. Ingawa sikuwa natakiwa kabisa kuachia kile kisu, ili nibidi tu nikirushe kile kisu. Na kweli Mungu saidia, nikamchoma chatu kichwani na kisha akafia mle mle kwenye shimo, na mtoto hakuweza kufa tena. Mganga alikasirika sana. Nilikwambia usikiachie hicho kisu, kwa nini umekiachia? Hapa lazima uwe kichaa ama ulale na jini letu ili upone. Wakati ule ule pia na mume wangu alizinduka kiakili, akapona kabisa pamoja na mtoto, lakini mimi nikawa kichaa kuanzia pale. Mume wangu yeye alisikitika sana kusikia kwamba mimi mke wake natakiwa kulala na jini ili kichaa changu kipone, ili nisiwe chizi tena. Alafu ilipaswa mimi kuvuliwa nguo zangu zote tena mbele ya macho ya mume wangu pamoja na mtoto wangu, ndipo nipakwe dawa ya kishirikina katika mikono yangu, usoni pamoja na sehemu zangu za siri ili niweze kufanyiwa hicho kitendo vizuri. Kibaya zaidi, mume wangu alikuwa anatazama, ndugu pia na mtoto wangu naye alikuwepo. Kwa sababu mimi nilikuwa sielewi kabisa, maana nilikuwa nikichaa tayari. Mume wangu ndio alitakiwa kuridhia na kukubali kwamba mimi nifanye mapenzi na jini ili nipone. Ndugu zake mume wangu akazungumza, kaka, mwache huyo mwanamke aende zake bwana, kwani unamhangaikia kitu gani? Wakati huo dada amekutesa sana, yaani umehangaika miaka mingi sana kaka. Alikuroga ili umpende sana, afanye anachotaka kwako, lakini kwa sasa amekoma. Mtazame, haya ndiyo malipo ya limbwata yake ambayo alishawahi kukufanyia. Sasa hivi anateseka tu hapa na amekuwa chizi. Hapana ndugu zangu, tusimtupe, maana tuwezi kutambua kilichosababisha yeye kunifanyia limbwata. Labda ni vishawishi tu vya majirani au tamaa zake mwenyewe. Vinabidi apone ili kusudi atuambie sababu. Ndugu zake na mume wangu akazidi kukomaa. Kaka ametutesa sana huyu jamani, tumehangaika sana kwa ajili yako kukutibu wewe. Inakuwaje sasa hivi huelewi tunachozungumza? Mtazameni mtoto wangu, mimi nitamlea vipi? Malafu mke wangu akipona aweze kurudia kosa, maana nafahamu kwamba ni lazima atakuwa amejifunza makosa yake.
Mara baada ya mabishano hayo, mganga naye akaingilia kati. Zimebaki dakika 30 tu. Ndugu yenu asipolala na jini basi hatopona tena. Nilifikiria sana kuhusu jini limpande mke wangu na kibaya zaidi eti limpatie mimba. Ni cha kushangaza sana hiyo mimba mtoto anayezaliwa awe jini. Alafu mimi nitunze jini ndani? Hapana. Mimi siwezi kabisa kukubali. Mume wangu alikataa kabisa mimi kulala na jini hilo, na kisha akanichukua mimi pamoja na mwanangu tukarudi nyumbani. Tulipokuwa nyumbani, mume wangu aliteseka sana. Yeye alisahau kabisa kama akili zangu haziko sawa. Mke wangu, tumeshafika nyumbani. Sasa naomba uende ukaandae chakula. Nilikuwa sielewi kabisa kile ambacho mume wangu alikuwa anazungumza. Nilikuwa nacheka cheka tu, nilikuwa namtazama tu. Mtoto wangu akamkumbusha kwamba baba, kumbuka mama ni kichaa, hawezi kukuelewa unachozungumza, ndio maana nacheka tu. Bora hata ukapike wewe baba. Mume wangu alianza kulia huku akiwa anasema, sasa mke wangu umekuwa kichaa hata kupika huwezi. Mtoto wetu tutamlea vipi jamani? Na mimi nitaendaje kutafuta pesa za mahitaji ya nyumbani ili hali wewe ni kichaa na kuacha nyumbani? Kiukweli nilimweka mume wangu katika mazingira magumu sana, maana hata alipojaribu kuniuliza swali mimi nilikuwa namcheka tu. Hata nilikuwa sielewi kile ambacho alikuwa ananiambia. Siku moja Jumapili mume wangu aliniogesha nikapendeza, na kisha akaniambia, mke wangu, mimi nakupenda sana. Sitamani kabisa kukutupa uwe kichaa wa mtaani, maana utachafuka sana na kisha nitakukosa kabisa. Mke wangu, natamani tuongee tena kama zamani, maana wewe hata kunijibu ninachokueleza hutaki. Cha kushangaza ni kwamba muda ule mume wangu akiwa anazungumza vile, mimi nilikuwa nasikiliza tu. Hata nilikuwa simuelewi kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilikuwa nabaki na cheka cheka tu bila kuwa na mpangilio. Tatizo kubwa la mume wangu alikuwa hajui kabisa kupika, na binti yangu naye alikuwa ni mdogo kabisa, hakuwa amefikia umri wa kuanza kupika. Mume wangu alikuwa anapika chakula kibichi kila siku. Siku moja asubuhi mume wangu alihuzunika sana, maana kutokana na chakula chake kibichi familia nzima tuliamka asubuhi wote matumbo yanauma. Mimi siku hiyo badala ya kucheka nilikuwa nalia tu, maana nilikuwa naumwa sana na tumbo. Mwanangu alikuwa analia sana pia, maana tumbo lilikuwa linamtesa sana siku hiyo. Mume wangu pia ilikuwa ni vile vile. Mume wangu aliamka akiwa anaumwa sana. Hatimaye alienda kutafuta dawa mpaka wote tukapona. Cha kushangaza ni kwamba mume wangu alikuwa analala na mimi usiku kucha, lakini alikuwa hataki kabisa kunigusa, maana alikuwa anajua bado mimi nilikuwa naumwa. Nilikuwa nateseka sana kusafisha mashuka, maana nilikuwa najisaidia haja kubwa na ndogo mle mle chumbani, na kibaya zaidi ilikuwa ni kwenye godoro ambalo nilikuwa nalala naye. Mume wangu akaanza kunifungia chumbani kila alipokuwa anataka kwenda kutafuta pesa za matumizi. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Usiache kusubscribe,